Na nje kule kuna vituo ambavyo vinajengwa katika hivyo vijiji. Vituo kwa mkataba tulikuwa vijenge vituo 36, lakini mpaka sasa vimeshajengwa vituo 27. Lakini kwenye kijiji cha Isangawana kuna ofisi zinaendelea kujengwa kwa ajili ya kile chombo ambacho kitakuwa kinaendesha huu mradi.
Sasa mara ya mwisho tulivyokuja hapa tuliambiwa kuna wanafanya redesigning kwamba mradi ulikuwa na vijiji viwili, sasa kuna extension ya vijiji vitaingizwa vingine, lakini naona wewe katika taarifa yako bado unaniambia vijiji viwili, sijui ile inakuwa accommodated wapi?
Ni sahihi. Vijiji ambavyo mpaka sasa katika kazi ambazo zinaendelea ni kwa ajili ya vijiji vya Isangawana na Matwiga, vijiji viwili. Lakini review bado inafanyika. Kwa hiyo tunategemea katika mwaka ujao wa fedha ndio vitaingizwa hivyo vijiji 6 ili tuwe na vijiji 8, ambavyo maana yake katika structures ambazo zipo kama hilo tenki ambalo linajengwa hapa ni kwa ajili ya kuhudumia vijiji ambavyo nimevitaja. Kwa maana hiyo baada ya design inatakiwa tuingie sasa ili ipate approve ndio tuombee fedha kwa ajili ya kusambaza kwenye hivyo vijiji ambavyo vitakuwa vimeongezeka.
Sasa miundombinu itakuwa ni ile ile, vijiji vitaongezeka. Mimi nilijua kwamba una accommodate vijiji vinavyoingia kwa miundombinu ya sasa. Kwa hiyo hii ni miundombinu ya vijiji viwili au ita accommodate hata vijiji vingine?
Kuna baadhi ya miundombinu ambayo haina shaka itaingia, lakini kuna mingine itakuwa ni kwa ajili ya hiyo. Kwa mfano ile sehemu pale pampu ambazo zitakofungwa ile imewekwa provision ya kufunga pampu 4, lakini pampu ambazo zimeagizwa sasa hivi ni pampu 2. Kwa hiyo lengo ni kuaccommodate haya matumizi ya sasa. Kwa maana hiyo itakavyokuja wakati tuna incorporate vijiji vingine 6, tutakuwa tushaweka provision ya kuongeza pampu kwa ajili ya kwa sababu bwawa ni hili hili. Issue kubwa unajua ni source. Na treatment plant hii haina shida, itakayotumika ni hii hii.
Hiyo hiyo.
Kwa hiyo kitakachoongezeka ni pump, matenki pamoja na mtandao wa mabomba.
Okay, basi kwa hiyo hilo tenki lililoko ni kwa ajili ya vijiji viwili.
Vijiji vile viwili.
Kazi iko asilimia ngapi?
Kiujumla kazi nikasema ni 80% kwa sababu hapa wanachomalizia saa hizi wanafanya finishing ya hii treatment plant. Hii kazi hapa huyu alikuwa anasubiri kuna level tulikuwa tunataka tupate hapa ili amalizie. Kwa hiyo hapa na kama kozi kama mbili tu za kumalizia hapa afanye finishing. Kwenye jengo lile walikuwa wanamwaga ile canopy pale, lakini baada ya hapo nafikiri next week mbao zimeshafika pale, wataanza kupandisha roof. Yeah. Kwa hiyo tuseme kiujumla kazi ambayo ilikuwa kwa maana ya ili kutoa huduma, asilimia kubwa ni kwamba kazi imekamilika. Kazi ambayo ilikuwa iko nyuma kidogo ilikuwa ni kazi ya ofisi za zile za chombo ambazo zile hazizuii wananchi kupata huduma.
Sasa kule uliniambia kwamba mnaondokana na kuweka maji kwenye vituo, lakini hapa nasikia kuna vituo 30 ngapi?
36.
Na sasa hivi unatengeneza na vituo 27.
27.
Huo utaratibu wenyewe mbona unaendelea huko?
Ni sahihi kabisa. Kwa kawaida kulingana na kisera kwenye maeneo ya vijijini huwa ni vituo. Na hata si RUWASA sehemu zote tunazozifanya huwa tunatakiwa tuweke vituo. Lakini kwenye maeneo ya mjini pale tayari ni mjini. Kwa hiyo tulijiongeza tu sisi kwamba bana, kulingana na nature ya hapa, nyumba za huku uweze ukamwekea mtu kituo hata aenda kuchota. Lakini kiutaratibu wetu hata usanifu ambao unakuwa unafanyika unakuwa unalenga kwenye kuweka vituo.
Kwani vijijini inashindikana nini?
Ndio maana kama nilivyoeleza tunasema ni zile sera. Hata kwenye usanifu tunajua kuna zile guide ambazo zinakuwa zinatuguide kwenye kufanya usanifu wa urban na wa rural.
Sasa zimekuwa reviewed. Wewe usije mmekalili miaka yote ya nyuma huko, watu wameshaamka sasa hivi, wanataka mabomba, nyinyi mnawekea vituo.
Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi.
Kwa nini msifikirie kwamba kwa kijiji fulani tunataka tuweke kama pilot, wao waingize, tuwatengenezee mazingira waingize maji moja kwa moja. Mimi na discourage sana vituo.
Sawa.
Yaani ingekuwa inawezekana vituo, mimi sioni kama ina tija. Sasa tusikalii tu kwamba eti guidelines zinasema hivyo, watu wamebadilika sana sasa hivi.
Ni kweli.
Kama hata nyumba ya majani tu anaweka umeme, kwa nini ashindwe kuvuta maji? Mimi nadhani tusikalili, tuweke mazingira, viongozi wa serikali ya kijiji na kata na watendaji wote wahamasishe, na naamini gharama ziwe rafiki, watu watavuta maji. Wanadhani nani anataka kwenda kuweka kwenye kituo, kufuata kwenye kituo?
Na sio lazima iwe ndani, yaani mradi iwe
Hata akiweka kituo pale nje.
Iwe nje.
kwako.
Of course kuweka ndani inaweza ikasumbua ile plumbing nini na nini, lakini nje anaweza.
Plumbing.
Sasa hivi mimi taarifa nilivyozipata baada ya kuwa imetangazwa ni 27,000 ya umeme kuunganisha, maombi yamekuwa mengi kupita kiasi.
Sahihi.
Kwa hiyo hata ninyi mkiweka huduma rafiki, watu wanaingiza maji. Kwa hiyo msikalili tu ama vituo sijui 36 sijui mkitengeneza mazingira mazuri hakuna sababu ya vituo yote haya. Vinakuwepo tu zile sehemu chache chache. Vituo 36 ina maana kuna siku watu wakija kuamka kuweka maji yatabaki vile vile. Yatakuwa ni miundombinu tu imekaa porini.
Kwa baadaye maana vituo vile vitakuwa
Sasa lazima tuliangalie hilo. Lazima tufocus kuona hilo. Watachota mwanzo, baadaye hawatachota. Kila mtu ataweka maji nyumbani. Hela serikali imeingia pale, tunaiweka tu inapotea. Hilo nadhani mliangalie.
Na nichukue hilo.